Ya KTN, Nairobi.
Na tusonge mbele mtazamaji, ukatili wa polisi dhidi ya waandamanaji waliokuwa wakipinga kupanda kwa bei za mafuta na gharama maisha sasa umeibua hasira na wasiwasi mkubwa nchini, huku mashirika ya kutetea haki za binadamu yakionya kwamba idadi ya waliopoteza maisha huenda ikaongezeka zaidi baada ya kuhakiki wa data kukamilika. Mkurugenzi wa shirika la Amnesty International nchini Irungu Houghton ameikosoa vikali serikali kwa kile alichokitaja kuwa matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya wananchi waliokuwa wakidai afueni ya maisha. Wakati huo huo, pia viongozi wa kidini nao wameitaka serikali kuachana na hatua za muda za kuzima mgogoro huo na badala yake kutafuta suluhu ya kudumu na kupunguza bei za mafuta nchini. Bentura Kwamboka na taarifa hii iliyoandaliwa na Marion Barasa.
Hali ya taharuki na vilio vya haki vimeendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini kufuatia madai ya matumizi ya nguvu kupita kiasi na maafisa wa usalama dhidi ya waandamanaji. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu sasa yanasema idadi ya waliouawa au kujeruhiwa kwa kufyatuliwa risasi inaendelea kuongezeka kila uchao.
It is important, particularly in the context of the last few days, to reflect on how do we manage protests more humanely and within a human rights framework. 16 people have died in the last 48 hours as a result of protests that were lawful and essentially were not even protests at one point, they were an economic boycott.
Kando na watetezi wa haki za kibinadamu, viongozi wa kidini pia wamejitokeza kuikosoa serikali kwa kuchelewa kushughulikia malalamishi ya wananchi kuhusu gharama ya juu ya maisha. Kwa mujibu wao, mgomo wa sekta ya matatu ulioshuhudiwa Jumatatu na Jumanne uliolemaza shughuli za usafiri na kusababisha uharibifu wa mali ungeweza kuzuiwa ikiwa serikali ingechukua hatua mapema.
Cause was worthy for them to demand a response from the government, which seemed to be keeping quiet at the time, but now they began talking, and our urge is for them to make sure that those conversations are genuine.
Kanisa sasa linataka mazungumzo kati ya serikali na wadau wa sekta ya matatu yasiwe hatua ya muda ya kutuliza hali ya taharuki, bali yawe mwanzo wa suluhu ya kudumu kwa wananchi.
Let conversation not be just because of the Matatu industry strike. It is a reality that every Kenyan is feeling.
Na mshukiwa mkuu katika mauaji ya mwimbaji wa nyimbo za Injili Rachel Muthoni.